Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku Mnasihi. Leo napenda kuja kuwapa somo juu ya namna ya kukabiliana na changamoto, kukabiliana na nyakati ngumu au na kipindi kigumu ambacho tunakutana nacho katika maisha yetu ya kila siku. Kama tunavyojua, siku huwa hazifanani katika maisha yetu ya kila siku. Kuna siku unaweza ukaamka ukiwa na furaha, lakini kuna siku nyingine ukaamka ukajikuta una huzuni, una hasira au una mfadhaiko ambao hujui umeutoa wapi. Na kuna siku nyingine unaweza ukawa umeamka, siku ikawa ni ngumu kwako, yani nyumbani kumechafuka, kazini kumechafuka, au shuleni kumechafuka, kama ni chuo kumechafuka, barabarani pia unaona hakueleweki, unajikwaa, unajigonga, yani kuna vitu unakutana na vitu ambavyo kupandisha hasira, au unakutana muda mwingine unataka kwenda sehemu, una vikwazo vimekuwa vingi siku hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa leo siku yangu leo haipo vizuri kabisa. Yani kila unachokigusa ni cha moto. Kitu ambacho cha muhimu zaidi cha kuzingatia ni kwamba maisha hutupa nyakati ladha tofauti. Kuna muda maisha yanatupa furaha, kuweza kuonja namna furaha ilivyo, tutafurahi. Kuna muda maisha yanatupa ladha ya huzuni, kuweza kuonja huzuni jinsi ilivyo, tutalia, tutainama, tutanyongea. Lakini kuna muda maisha hutupa ladha ya mshangao kiasi ambacho hujui uanze kufurahi ndio ulie au uanze kulia ndio ufurahi. Na hiyo ndio maana halisi ya maisha. Ila cha umuhimu ni kwamba nyakati ngumu huwa hazina tabia ya kudumu. Siku ngumu huwa haina tabia ya kutokuisha. Ipo siku ngumu itaisha tu, hata iwe kiasi gani. Hata kama siku inagiza kiasi gani, hata kama siku ni ngumu kiasi gani, hata kama siku imekukalia kooni kiasi gani, lakini itaanza na saa 12, itakuja kuisha na saa 12. Maana yake ni nini? Kwamba siku hata iwe ngumu kiasi gani, lakini haitoganda. Kwa hakikisha siku ikiwa ngumu au unapitia nyakati ngumu au unakutana changamoto, hakikisha matatizo hayo yakiondoka, yasiondoke na utu wako, yasiondoke na afya yako, yasiondoke na utulivu wako wa akili pamoja na siha yako. Sasa kuna mbinu 6 ambazo ni muhimu kuzitambua kwa ajili ya kukabiliana na changamoto na ukabili au siku mbaya. Mbinu ya kwanza unapokutana na changamoto ya aina yoyote ni kutulizana. Hakikisha unatulizana, be calm. Changamoto au tatizo likitokea huwa linaathiri moja kwa moja mfumo mzima wa ufikiriaji, mfumo mzima wa ufanyaji maamuzi, yani mfumo mzima wa fahamu wa akili moja kwa moja. Kwa hiyo hupelekea watu kupaniki na kuwa na hasira. Kwa hiyo ukifanya hasira unakuta unafanya maamuzi kwa kupaniki au kwa hasira, ambao maamuzi ambayo yakiwa mabaya yanaweza kugharimu maisha yako yote. Kwa hiyo ukiona leo au hapa nimekutana na kitu ambacho kinanipa changamoto kubwa, hakikisha unatafuta sehemu ambayo ina utulivu, hewa nzuri inapita, na kuanza kuvuta pumzi ndani na kutoa nje mara 10. Unapofanya hivyo, maana yake utakuwa umetoa carbon dioxide kwa kiasi kikubwa na kuingiza oxygen kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maana yake utakuwa umeupa mwili chaji mpya na nguvu mpya kukabiliana na changamoto hiyo. Au tuliza akili yako, anza kuhesabu, fumba macho, anza kuhesabu kuanzia 1 taratibu mpaka 20, na kisha anza 20 kuja 1. Utaona akili yako sasa inaanza kutulia na kutafuta maarifa mapya. Ama kama una sehemu ambayo uko comfortable, na kunywa maji. Ukisha kunywa maji ili kuweka uzani wa mwili, kwa sababu unapokuwa unafikiria sana, unakuwa unaumiza akili. Unapoumiza akili maana yake unatumia kiasi kikubwa cha maji. Unapotumia kiasi kikubwa cha maji maana yake mwili unakuwa una demand maji, unahitaji maji. Kwa hiyo unapokunywa maji unaweka ule uzani. Kwa hiyo unasaidia kutuliza mifumo ya mwili. Lakini kama una uwezekano kaoge ili kuupoza mwili, na kama kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna sehemu ya kulala, kalale ili kutuliza mwili. Kwa hiyo combination ya vitu vitatu: kunywa maji, kuoga na Kulala inakufanya ukiamka sasa uwe na nguvu ya kutosha, akili ishatulia, utaanza kujibu maswali ambayo haukuwa na majibu kabla, unakuja na majibu sahihi. Utaanza kuwa na utatuzi wa vitu ambavyo ulikuwa na utatuzi kabla, lakini utajua namna kukabiliana na changamoto zinazokabili. Mbinu ya pili ni kuwa na mtazamo chanya kwenye hali unayopitia. Mtazamo chanya ni jambo jema zaidi katika kila tatizo. Hakuna tatizo linalokuja kwa ajili ya kukuangamiza, ila kila changamoto huja na faida zake kwa ajili ya kukuacha wewe ukiwa imara, kujifunza, lakini pia kukupa hali halisi ya maisha yako. Usiangalie zaidi hasara kwenye changamoto. Angalia changamoto inanipa fursa gani, inanipa elimu gani, na inanipa upeo gani wa kujifunza juu ya hali ya walimwengu, ulimwengu na vitu vinavyokuzunguka. Kwa hiyo shukuru, kubali, lakini pia hakikisha unapata funzo juu ya changamoto inayokukabili, kujua hali halisi ya watu wako, hali halisi ya ulimwengu na hali halisi ya kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Mbinu ya tatu ni kujiondoa kwenye mahusiano na changamoto kwa muda. Kwa Kiingereza nasema disconnect for a while au disassociate. Tatizo linapotokea huwa lina tabia ya kushika akili na hivyo hupelekea kudhoofisha hali ya kufikiri na kufanya maamuzi. Na muda mwingine hudhoofisha mwili na kujikuta mwili unakosa nguvu, na wengine mpaka hupata hali ya kuzimia, wengine hupata heart attack, wengine kichwa kuuma muda wote, na wengine mpaka kulazwa hospitali. Hiyo ni kutokana na hali ambayo wanawaza sana yale matatizo na wanawaza sana vitu ambavyo bado haviko katika mamlaka yao. Kwa hiyo unakuta una tatizo ni swala la kwanza, lakini mawazo hasi juu ya ile tatizo ndio tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapokutana na changamoto hiyo una disconnect. Una disconnect vipi? Ondoka sehemu ambayo inakusababishia msongo mawazo. Ondoka hiyo sehemu kama kuna uwezekano, katafute sehemu mpya, kakae kwa muda. Unapokaa kwa muda hukutani na ile chanzo cha msongo wa mawazo, chanzo cha tatizo lako. Inakupa hali ya unapata maarifa mapya, unaanza kuona dunia kwa sehemu nyingine zaidi, lakini pia ni rahisi kurudisha ile hali yako ya furaha uliokuwa nayo. Kwa hiyo kule kujiamini, kujithamini na kujijali kunarudi kiasi ambacho hata ukirudi unaweza kukabiliana na changamoto za sehemu ulioondoka. Lakini pia kama unaweza kaangalia vichekesho. Kama kuna event ya vichekesho unaweza kuhudhuria, lipia au nenda kaangalie. Kama kuna simu janja, smartphone, ingia YouTube, angalia vichekesho. Angalia vichekesho, sikiliza vichekesho. Kama kuna zile memes, vichekesho vya kuandika, angalia, soma. Ukisoma, ukiwa unafurahi, inakusaidia wewe kuchechemua ile hali ya kuwa na furaha. Na ukiwa na furaha, hali ya kujiamini inaongezeka. Hali ya kujiamini ikiongezeka, inakupelekea wewe kuweza kuwa na mawazo chanya na fikra chanya ambayo inakupa milango mingi ya kuweza kutatua changamoto inayokukabili. Lakini jambo la tatu hapo hapo ni kwamba toka nje na marafiki washikaji. Usikae sehemu, usijifungie ndani. Ukikutana na tatizo usijifungie ndani. Toka nje na washikaji, nenda beach, nenda garden, nenda movie na washikaji. Kama kuna sehemu ambayo unaweza kwenda kutembea, kula na vitu kama hivyo na washikaji. Ukiwa unatembea na marafiki, unatoka nao, unafurahi kwa pamoja, hiyo inakupa hali ya kwamba siko peke yangu, nipo na watu. Hata kama napitia tatizo kiasi gani, lakini sisahau kuishi kwa sababu kuna watu pia wananipenda. Kwa hiyo hali inakuongezea morali ya kwamba unaweza kupambana kwa sababu wako watu wanakuangalia. Lakini jambo lingine, kama unapenda mziki pia, nenda kahudhurie mziki, sikiliza mziki, lakini hakikisha mziki huo haukurudishi kule ulipotoka, usikukumbushe matatizo ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo hiyo itakufanya ujisikie vizuri. Unapo disconnect na kwa muda na hali ambayo nyakati ngumu unayopitia, Husaidia kurecharge akili. Ukirecharge akili husaidia kukupa nguvu ya kukabiliana na changamoto inayokukabili. Pia husaidia kuondoa mawazo hasi na kuruhusu mawazo chanya kuingia na kufungulia dunia kuwa unachotaka, lakini kuona maisha mengine zaidi ya matatizo unayopitia. Mbinu ya nne ni kufunguka na kuachilia. Kinachotuumiza watu wengi ni kwamba tunapopitia changamoto huwa tunakumbatia muda wote, kiasi ambacho huwa inatuumiza ndani kwa ndani. Unakuta mtu anatembea lakini ndani kwa ndani anaungulika, anaumia. Watu wanakuona unaisha, umekuwa mpole au una hasira, unadhoofika. Na kibaya kuwa na stresi, msongo wa mawazo au huzuni, huwa unazungumza mpaka kwenye muonekano wa mwili. Mtu anaanza kupauka, nywele hazieleweki, anaanza kukonda, kuna muda mwingine mpaka mnamuona kabisa kwenye hali ile ya ubinadamu anaanza kutoka. Kwa hiyo hiyo inakuathiri wewe na hata watu wanaokuzunguka, kwamba wanakuona unaisha lakini hawajui tatizo linalokusibu ni kitu gani. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye utamwambia jambo lako na akalibeba kama la kwake. Sawa, watu wa kuamini wachache, lakini tafuta rafiki ambaye unamwamini, itakuwa ni jambo jema zaidi. Kumwambia haimaanishi atakupa utatuzi, atakupa njia ya kutatua tatizo, lakini kumwambia itakusaidia wewe kutoa jambo kwako na kulipunguza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo itakusaidia kujua, itakusaidia kwamba jambo hulibebi peke yako, kuna mtu mwingine pia anakusaidia kulibeba. Kwa hiyo inakuwa na nafuu kwamba mzigo wa misumari umeutua. Na kama unaona mtu rafiki umwamini, basi tafuta diary au daftari, andika, toa sumu, tema sumu kwenye daftari, andika machungu yote unayopitia, machungu yote unayokumbana nayo. Hiyo itakusaidia pia kutoa sumu mwilini, kutoa maumivu moyoni, kutoa huzuni akilini na kuiweka kwenye daftari ili uweze kumove on. Lakini pia kama una simu mbili, andika message itumie, na kama una simu janja pia au smartphone, unaweza kurecord. Cha msingi na cha muhimu zaidi, hakikisha unazungumza ukweli na vitu ambavyo vinakuumiza, ili mradi uweze kuvitoa kwenye sehemu ilipo. Yani sawa sawa na kuosha uchafu kutoka kwenye sufuria na kuutupa kwenye dustbin. Lakini jambo la tano au mbinu ya tano ya kusaidia wewe kupambana na nyakati ngumu ni tibu akili yako, naita pharmacy. Natibuje? Kumbuka, unapopitia kipindi kigumu huacha jeraha kwenye akili yako na hisia zako, na kwa bahati mbaya hakuna kidonge cha kukufanya wewe uwe na furaha au uwe na fikra chanya zaidi ya kutumia njia hizi zifuatazo. Cha kwanza, fanya mazoezi. Unapofanya mazoezi hukusaidia wewe kurudisha ile hali ya kuwa na furaha, kwa sababu unakuwa unatengeneza homoni nyingi ya furaha, anasema happiness hormones. Kwa hiyo itakusaidia kutengeneza ujasiri wa akili na mwili, uweze kujiamini na kadhalika. Lakini pia soma vitabu. Unaposoma vitabu unapata maarifa mapya, unaweza kujua dunia ukiwa umekaa chini, lakini unaweza kupata uzoefu wa namna ambavyo watu wenye matatizo kama yako au zaidi wameweza kutatua matatizo yao na wakaishi kwa mafanikio. Lakini kingine, angalia video za kujenga na kukuelimisha. Kwenye video unaweza kupata hamasa na pia kuelimika. Kwa hiyo inaweza kusaidia kuongeza morali, hali na nguvu na ujasiri kuweza kukabiliana na changamoto unayopitia. Lakini kingine, kwa wale ambao wana imani katika dini, basi hudhuria kwenye ibada. Wa kanisani waende kanisani, msikitini aende msikitini. Hiyo itakusaidia wewe kukurudisha katika hali yako ya utulivu wa akili na imani juu yako wewe mwenyewe. Cha umuhimu zaidi, tafuta msaada wa kisaikolojia kwa mtaalamu wa saikolojia na unasihi. Mbinu ya sita ni anza Kujijali. Anza kujijali. Self care. Achana na mambo yasiyokuhusu kwa sababu utajiongezea matatizo ambayo mengine hayakuhusu. Waondoe marafiki ambao ni poison kwako, na tabia ambazo ni poison kwako. Anza kujijali, jipende, anza kulala mapema. Kunywa maji vizuri, kula chakula unachokipenda, si ndio? Tembelea sehemu ambazo unazipenda, fanya vitu ambavyo unavipenda, usiweke vitu moyoni, puuzia baadhi ya vitu, si kila kitu cha kuweka moyoni, puuzia baadhi ya vitu na vingine visahau. Samehe ili uachilie mizigo ambayo isiyokuwa na ulazima katika akili yako. Lakini cha umuhimu zaidi, hakikisha hujipi umuhimu katika maisha ya watu wengine kwa sababu watu watakudisappoint. Kwa hiyo jipende, jijali, jithamini na jiamini. Hiyo ni njia nzuri zaidi ambapo kama unapitia nyakati ngumu, itakusaidia. Hapa kwa kusisitiza ni kwamba maisha hayakufanyi uishi, bali wewe ndio unayaishi maisha. Kuna wakati changamoto, maumivu, nyakati ngumu huwa zinakuja kwa ajili ya kukukumbusha kujipenda na kujijali, kwa sababu kuna watu wanajisahau kabisa kwamba wana maisha ya kwao. Kuna watu wanajisahau kwamba wanatakiwa waishi. Kuna watu wanajisahau kabisa kwamba wanatakiwa wajijali. Kwa hiyo kuna matatizo huwa yanakuja kwa ajili ya kuja kukukumbusha kwamba wewe ni na maisha yako na maisha yako ndio wewe. Unatakiwa ujali wewe, ujipende wewe na ujithamini. Jipe kipaumbele. Jipe kipaumbele afya yako ya akili na afya yako ya mwili. Jipe kipaumbele malengo yako. Kwa hiyo hakikisha unaanza kujijali. Lala mapema, kunywa maji ya kutosha, kula vizuri, kula matunda, pumzika, fanya mazoezi, lakini cha muhimu kabisa jipende. Asante.